Na Makambako na Njombe, leo upo kiini cha Njombe. Kule mahakamani jamani, kwa kweli mheshimiwa kaangalie vizuri. Kule kwa kweli pesa zinaongea, ndio maana hawa watuhumiwa wanaokamatwa hapa akiwa mzima, kama leo hajatikiswa hata kidogo, hana kovu, hata akitoka kesho anasema huyu alionelewa. Maana akiwa na sikio moja najua huyu alikuwa kilema, alikuwa mwizi. Kwa hiyo leo yupo mzima kabisa na ana afya tele. Leo anakamatwa na jeshi la polisi, anapelekwa pale kwa usalama. Akitoka pale anaenda mahakamani, mahakamani polisi hata kuwepo. Anakuwa hakimu na mdaiwa na yeye mtuhumiwa anajidai, anasema mimi sikuiba, lete vielelezo. Hakimu anasema lete vielelezo, lete mashahidi. Mashahidi gani? Ananiua mimi peke yangu na yeye na mimi, alafu shahidi utoke wapi? Leo amekamatwa. Leo amekamatwa. Hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza. Leo amekamatwa na bajaji imetoka kilomita 60, amekuja kukamatwa hapa na anaenda mahakamani, anasema upelelezi. Wakati wanaiba mke wake huyu mwenye bajaji alikuwa wapi? Anasema eti lete mashahidi. Mashahidi gani wakati yeye mwenyewe amekamatwa na bajaji? Ndio maana hapa tuna uchungu kwamba huyu jamaa aseme mbele za Mungu, maanake maandiko matakatifu yanasema, na mimi nasali sana kwamba mtu atakayeiba akikamatwa nitakuwa alipe mara tatu yake ya kile chombo. Kama hatapatikana ana uhai, basi hiyo itakuwa Mungu mwenyewe atakayehusika, sio ndugu. Lakini leo amekamatwa Mheshimiwa Rais, hapa tunahitaji suluhisho. Ndio maana wananchi hawatoki, wamesema nakutaka wewe RPC, wamesema bwana huu unakulaga si rushwa, hali rushwa, anakula rushwa mahakamani. Leo utamke useme hivi, hii kesi simamia we mwenyewe rais, kwamba uwasambaratisha watu, useme we neno kwamba hawa watu utasimamia mwenyewe mpaka mwisho wa dahari. Sisi tusikie.
Kwa majina naitwa Richard Luganga, ni mwenyekiti wa bajaji mkoa wa Njombe. Ndugu mkuu wa mkoa, changamoto kubwa kama alivyoeleza ndugu yetu hapa ni kwamba mimi nimesimamia wakati wa mwaka jana upatikanaji wa bajaji zisizopungua bajaji 4 Ziliibiwa.
Ambazo ziliibiwa.
Bajaji nyingine zilipatikana Dar es Salaam, lakini bajaji nyingine zilipatikana Mbeya, lakini kesi zilizoenda mahakamani mtu mmoja alikuwa anatuhumiwa na kesi 4 za wizi wa bajaji 4. Lakini kesi zikaenda mahakamani. Mahakamani zikapigwa pigwa chenga chenga. Mwisho wa siku mtu yule anarudi tena mtaani. Alafu anarudi mtaani anatutishia bado sisi kama viongozi wa bajaji kwamba kwa nini ulikuwa unafuatia ile swala? Kwa nini ulikuwa unasema hivi? Lakini kuna wakati nifani hivi tulikuwa tuna kikao na RPC. Nilizungumza mbele ya RPC kwamba RPC, mimi kama mwenyekiti wa bajaji, baada ya bajaji hizo 4 kukamatwa, usalama wangu mimi unakuwa ni mdogo. Akasema hamna lolote. Na kweli of course mimi namshukuru RPC, usalama wangu mpaka sasa hivi bado upo. Lakini mtu huyu tunapata wasiwasi ni kwamba anaenda mahakamani, anaenda jeshi, anaenda kituo cha polisi, anashikiliwa pale kwa wiki hadi wiki mbili, lakini mtu huyu anaachiwa, anakuwa uraiani. Halafu akikaa uraiani anajisifu kwamba hela zinazungumza. Kauli hiyo mkuu wa mkoa inatuchosha sisi kama wahangaikaji wadogo wadogo. Mimi nimejipiga piga. Nimetafuta kabajaji kangu weza kamkataba kameisha, nimenunua kabajaji kapya. Milioni 12 sasa hivi bajaji mheshimiwa. Leo hii mtu anakuibia bajaji, huyu anataka kufanya nini? Anaweza kaua watu hata wanne, akaua mkeo kwa pressure. Akaua baba mamako mzazi kwa pressure. Akaniua hata mimi mwenyewe kwa sababu napiga mahesabu namna gani nitaipata tena bajaji hiyo ambayo nimeibiwa kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nakuomba, wamechoshwa na hivi vitendo. Tulikuwa na changamoto ya kuibiwa kuuawa kwa dereva bodaboda kule Ramadhani. Ndio wimbi hilo hilo ina maana. Haya, amewao mwingine kule. Amewao wapi? Kama ina Magoda. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati mwingine sisi kama wahangaikaji, jamani tusikizane. Sisi kama wahangaikaji, sisi kama wapiganaji, sisi kama watafutaji wadogo wadogo, tuimarishiwe ulinzi na uhakika wa maisha yetu sisi hadi sasa hivi. Mimi nadhani mkuu wa mkoa, jamani, mkuu wetu wa mkoa ni mwelewa. Na ndio mtu pekee tuliokuwa tukimsubiri. Na ndio mtu pekee tuliokuwa tukimsubiri. Nini tunakiomba mkuu wa mkoa? Sheria ichukue mkondo wake. Na mbali ya kuchukua mkondo wake, lakini watu hao hatuwataki. Yaani watu hao si hatuwataki hapa Njombe. Wakati mwingine kama inawezekana kaenda pembeni au kaenda nje ya hapa, tupishe sisi wengine tuwe na amani, tulale hata usingizi tukalala vizuri. Mkuu wa mkoa, mimi nashukuru jamani.
Mheshimiwa, sisi tumezika ndugu zetu wengi sana. Sawa? Tunakuta ndugu zetu hadi wameuawa kikatili, yani tunasikitika sana mheshimiwa. Tunawakuta tunaokota mifupa, tunaendelea, tunaanza kubeba mifupa, tunaanza kulia, unazika mfupa. Na muda huo serikali na sheria zipo. Kwa hiyo kero zetu sisi kama wananchi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaomba utulinde na utuangalie juu ya hili swala, kwa sababu tunaoteseka ni sisi na tunaopoteza ndugu zetu na watoto wetu ni sisi kupitia
Kweli wako vizuri, lakini bado wanalegalega. Kiongozi, wewe kama rais wa mkoa, tunaomba ulisimamie hili swala, tunaomba utoe kauli yako, sisi tunakufa kwa sababu hawa waliopo ndani wanaoua ni wengi, wao ni wachache. Kiongozi, tunaomba ulisimamie hili. Asante.
Kwani sijaelewa, ndani kuna wezi?
Wapo humu na wanalindwa, kiongozi, wanalindwa.
Lakini hii bajaji iliyoibiwa hii ni ya mwanajeshi Makambako. Na wanajeshi hao watatu tunao hapa, tumefanya nao kazi usiku kucha. Wako hapa. Na hao wezi wako watatu hapa, wawili wako polisi tulishawapeleka. Lakini walioenda kuiba bajaji hii wako kwenye gari humu, wote watatu. Tunaomba kwanza. Tunaomba tusikilizane kwanza. Mimi niombe. Bajaji iliyoibiwa hii hapa, hiyo hapa asubuhi wamepakizana na mwizi, wanaenda wakaangalie mali yao walioiweka kama iko salama. Lakini tukawa tumeshatega askari watano wako chini, watatu wako kwenye gari. Kwa hiyo tukazungana, tukakimbizana na gari mpaka tunawakamata. Lakini rai yangu, hawa wananchi walitaka wapate kauli yako. Wengi sana wataongea hapa, watalaumu jeshi la polisi. Polisi wanapeleka mahakamani, wakishapeleka mahakamani hawana amri ya pale kusema hakimu fanya hivi, sio? Mmeshafikisha kwa rais wenu ambaye mtaka, sawa jamani? Yeye atakwenda, ni mshauri wa mahakama, sawa jamani? Vyombo vyote vya sheria kimkoa viko chini yake. Kila atakachowaambia nyie, naomba mkiamini, mtuamini kama tuko sawa.
Kambarage oye! Mwenyekiti jembe si jembe. Sasa mimi si mkuu wa mkoa. Nani? Kwa sababu hawawezi kuja huku bila mwenyeji. Kuna watu tunalia nao machozi hapa, lakini wanajua huu ujinga unaofanyika. Kwa mimi niwaombe sana, tuwe na uvumilivu, tuwe na utulivu, wekeni imani. Mimi nitawapa matokeo. Asante. Twende. Nyesi, muona hapa ndamo tumemzika. Aliwawa na mbwa. Sasa sikilizeni. Nyie tukubalieni tu kwamba nisikilizeni. Nisikilizeni. Sisi tuko hapa sisi si wa Tanzania. Na haya mambo wanafanya watoto wetu, ndugu zetu. Sio tukalaumiana.
Hapana.
Sio tena kesho mwanze oh ah eh eh. Sikilizeni. Mimi ndio maana nimewaambia hapa.
Nyefa tafuteni rekodi yangu. Nye tafuteni rekodi yangu.
Tunaijua baba, tunaijua baba.
Mimi hili ujinga wa aina hii mimi siwezi kukubali kwa sababu mimi ndo mtu niliyewaambia hapa fanyeni biashara masaa 24.
Ndio.
Niliwaambia mimi.
Yaani toka uje mzee na hali ya maisha imebadilika sasa hivi.
RPC utakuja hapa kuzungumza. Tulikuwa na watu walikuwa wanazuia magari barabarani, watu wanatoka minadani. Kaulizeni kwa nini biashara imeisha. Hili dogo sana. Dogo sana.
Una baya baba, mitano tena, makofi mengi kwa baba hapa. Ana baya.
Sikizeni niwaambie, sisi ni vijana. Si ndio? Serikali ni ya watu ambao ni ninyi. Ninyi tukubaliane tu kwamba bwana, kesho isije foleni pale kwangu bwana Mtaka, unajua na nini.
Hapana. Hapana. Hapana baba. Hapana.